Jambo ambalo ndugu zangu Waislamu ningependa tuelezane pia japo kwa ufupi, ni kuwa mwezi huu wa Muharram kuna baadhi ya mambo yanayofanyika ndani ya mwezi wa Muharram, na wanaofanya mambo hayo ni baadhi ya Waislamu, lakini mambo hayo hayastahiki kufanywa, ni bid'a, ni uzushi, si katika Uislamu. Jambo la kwanza ndugu zangu Waislamu linalofanywa katika mwezi huu na baadhi ya watu wanaojiita Waislamu ni kusherekea kwa kuhuzunika siku ya Ashura, kwa kuwa ndio siku ambayo Hussein ibn Ali ibn Abi Talib aliuliwa radhiallahu anhu, na akauliwa kidhulma. Lakini pamoja na hivyo, ndugu zangu Waislamu, sisi Waislamu hakuna sherehe yoyote ya kusherekea kufa kwa mtu katika Uislamu. Hakuna sherehe hiyo, si Mtume, si maswahaba, wala si mwingine yeyote katika watu wema. Katika Uislamu hakuna sherehe ya kusherekea kifo cha mtu, eti kila mwaka ikifika ile tarehe aliyokufa mtu yule tusherekee kwa kuhuzunika. Hakuna sherehe hiyo, bali jambo hilo Mtume alikataza, akasema Mtume, la taj'alu qabri idan, msifanye kabri langu likawa kama idi ya kuwa ikawa sasa nyinyi mmeweka siku maalumu, eti kila napofika siku hiyo tarehe hiyo mnakuja kwenye kaburi langu. Tayari hapo mtakuwa mmefanya kuwa kuna sherehe hapo ya kaburi langu, kuwa timu mnakuja na mshahusisha siku ya kuja, ima kila wiki ama kila mwaka ama kila mwezi. Jambo hilo Mtume amekataza. Sasa ikiwa Mtume mwenyewe amekataza kwake yeye mwenyewe tusifanye kaburi yake kuwa ni Eid, kwa nini Hussein afanyiwe hivyo? Lakini swala ni hili, je, Hussein ibn Ali yeye ndiye wa kwanza kuuliwa kidhulma? Jawabu ni kuwa hapana. Umar ibn Khattab radhiallahu anhu aliuliwa kidhulma akiwa msikitini anaswalisha swala asubuhi. Hakuna sherehe ya kusherehekea kuuliwa kwa Umar. Uthman ibn Affan radhiallahu anhu aliuliwa akiwa amefunga na akiwa anasoma Qur'an ndani ya nyumba yake. Hakuna sherehe ya kusherehekea kuuliwa kwa Uthman radhiallahu anhu. Ali bin Abi Talib babake Hussein pia aliuliwa alipokuwa anaenda kuswalisha swala ya asubuhi, ama alipokuwa sana anatoka kuswalisha swala ya asubuhi akiwa njiani akauliwa na Abdurrahman ibn Muljim. Lakini pamoja na hivyo pia hakuna sherehe ya kusherekewa kuuliwa kwa Ali. Zote hizi, yote haya ni mauaji ya dhulma. Kwa nini iwe ni Hussein peke yake? Na kabla ya wote hawa ambao nimewataja, Hamza pia aliuliwa kidhulma, akawa ni shahidi katika vita vya Uhud mpaka tumbo lake likapasuliwa na kuchukua sehemu katika viungo vyake, yule mwanamke atafuna kwa ajili ya kumaliza yale machungu aliyokuwa nayo na Hamza. Mtume alipoona hivi, kwa hakika jambo hili limsikitisha sana, lakini pamoja na hivyo hakusema kuwa hiyo siku Hamza alipouliwa ifanywe kuwa ni siku ya kusherekea kwa kuhuzunika kuuliwa kwa Hamza. Kuna maswahaba Mtume aliwatuma maswahaba takriban 50 waende da'wa, wakauliwa wote. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaanza kufanya kunuti, swala ya kunuti annawazi kwa ajili ya kuombea wale waliowaua wale masahaba bila hatia, dhulma. Lakini Mtume hakusema kuwa hiyo siku kulipotokea mauaji hayo kufanya kuwa sasa ni sherehe na ni Idi kila mwaka. Kwa jambo hili ndugu zangu Waislamu halimo katika dini, ni bid'a, lakini bid'a inayofanywa na Mashia mwezi huu. Inshallah tutakuja kuzungumzia jambo hili, mengine wanayofanya mbali na kusherehekea siku hii, tukipata nafasi hotuba zingine.